Juzi nilipita nikakuwa Ol Kalou wakati watu walikuwa wanapiga kura, na wakati nilipita pale iko chenye nilichunguza nikajua na nikafahamu ya kwamba haikuwa mzuri, kwa sababu niliona wengine wanafanya intimidation, wanaambia wengine lazima uchague fulani, lazima uchague mtu yao, ambaye sio mzuri. Kenya ile tuko na democracy, tunataka turuhusu watu wachague viongozi wao wenye wamependa, sio kabila yao. So naomba ndugu yangu Rigathi, wacha wananchi wachague mwenye amependa. Hata mimi mwenyewe nikikupenda niko na haki, sababu wewe ukisema ukienda kwa Kisii, Kisii anasema nataka mtu kabila yao, uende kwa Western kabila yao, uende kwa Wakikuyu kabila yao. Hiyo Kenya tunapeleka wapi? Nataka niwashukuru askari, sababu wananchi wanashangaa hii askari walikuwa pale walikuwa wanafanya nini? Wengi walichunga amani, hawakuwa wanachunga kura, sababu serikali wako sharp na wanaelewa chenye ilikuwa inaendelea before hata kura ipigwe. Walichunga amani, wakachunga wananchi, ambaye ni mzuri, sababu mahali unaona wananchi wanataka kufanya goons, unapata wengine wanataka kulazimisha kuchagua mtu yao ambaye sio mzuri.
Naona kwa hii matokeo ya Ol Kalou ni kama watu wa UDA wanaapia kwamba ni kama imewaumiza sana. Sijui ni nini inafanyika, ama unaona kwamba walishindwa ama serikali iliwaachilia ama ni nini haswa kiliendelea?
Sidhani kama iko mtu alilalamika sana, lakini mimi binafsi mimi nilikuwa najua kwanza DCP watachukua kura, sababu ile kitu wanafanya pale ni intimidation, kutisha mtu uchakua mimi ama ukae. Hiyo nilikuwa najua, lakini serikali hawajashindwa. Si mimi najua serikali hawakuwa wameshinda, waliwachilia tu democracy, uchague mwenye umependa, but ile maneno ya kutishia mpiga kura, hiyo ndio mimi nakemea.
Okay. Okay, unaona kwamba maybe towards 2027 UDA bado ni chama inapendwa Rift Valley, ama maybe chama zingine kama hata DCP itakuwa imeingia ingia ndani iweze kuharibu kura za William Ruto?
UDA kwangu binafsi vile naelewa bado ni chama ile iko kila mahali. Mahali tu iko shida vile mahali tunaelekea ni viongozi ama ni tribe wanataka kujisanya kila watu ama kila familia kwa kuona ati tuchague mtu yetu, lakini tukiwachilia kila mtu ako na haki kuomba kura Kenya mzima. Mimi tu nataka tu wananchi wote wachague mwenye amependa bila kutishwa, bila kuuziwa uoga. Yeah.